Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani fillah, leo insha Allah tutamalizia kipengele cha hadithi iliyobakia, hadithi namba 29. Hadith tumesimuliwa na Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu ardah, na tulisema tutaimalizia hadithi hii leo insha Allah. Si kawaida yetu kuwa na darsa asubuhi ya Jumapili, lakini kwa sababu ya dharura ambayo nitakayokuwa nayo safari Jumamosi ijayo, tukaonelea darsa ya Jumapili ya Jumamosi inayokuja tuifanye leo. Najua nimeharibia mipango yenu na usingizi, lakini insha Allah ihtasibu inda Allah, insha Allah mmekuja kwa ajili ya Allah. Na vikao vya ilmu au vikao vya dhikr, mjue ya kwamba kuna kheri nyingi inayopatikana. Miongoni mwa kheri ambayo Mwenyezi Mungu huwapatia ni kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hukujalia hupata rahma zake na maghfira. Na muomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie ni wale ambao waliopata hiyo rahma na maghfira insha Allah. Tukiendelea na hadith, Muadh ibn Jabal aliuliza swali, na swali hili ilimpelekea yeye kupata jawabu. Baadhi ya jawabu alitarajia na baadhi hakutarajia. In fact, some of the answers shocked him. Alipouliza swali, ya Rasulullah, niambie nifanye nini ili nipate kuingia janna na ili nihifadhike nisiingie motoni. Rasul akamwambia, umeuliza jambo kubwa sana, na hili jambo ni rahisi kwa yule ambaye Allah atakayemfanyia kuwa rahisi. Tuombe Allah tufanye mambo yetu kuwa rahisi inshallah. Kisha akamtajia mambo mingi sallallahu alaihi wasallam. Jawabu hizo ni kama alitarajia. Kisha kuna jawabu alipewa, he never expected it, hakutarajia. Na ndio mwisho wa hadithi ambayo tutakayoangazia. Tusimulie mara mwisho hadith at-tasi wal 20. Al-Imam an-Nawawi ameweka hadithi hii kama namba 29 katika kitabu chake cha ARBAIN AN-NAWAWI. An Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu qala qultu ya Rasul Allah akhbirni bi'amalin yudkhiluni al-janna wa yuba'iduni min an-nar. Qala sallallahu alayhi wasallam laqad sa'alta 'an 'azim wa innahu layasirun 'ala man yassarahu Allahu 'alayhi ta'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'an wa tuqimu as-salata wa tu'ti az-zakata wa tasumu Ramadan wa tahujju al-bayt. Thumma qala sallallahu alayhi wasallam ala adulluka ala abwabil khair as-sawmu junnah was-sadaqatu tudfi'u al-khati'ata kama yutfi'u al-ma'u an-nar wa salatu ar-rajuli fi jawfi al-layl. Thumma tala qawluhu ta'ala tatajafa junubuhum 'anil madaji' hatta balagha qawluhu ta'ala ya'malun. Thumma qala sallallahu alayhi wasallam ala ukhbiruka bi ra'si al-amr wa 'amudihi wa dhurwati sinamihi Qultu bala ya Rasul Allah. Qala sallallahu alayhi wasallam: ra'sul amr al-islam. Qala sallallahu alayhi wasallam: ra'sul amr al-islam wa amuduhu as-salah wa dhirwatu sinamihi al-jihad fi sabilillah. Thumma qala: ala ukhbiruka bimalaki dhalika kulli? Faqultu bala ya Rasul Allah. Faakhadha bilisani وقال: كف عليك هذا. قلت: يا نبي الله، وإنا لمؤاخذون بما نتكلم به. فقال صلى الله عليه وسلم: ثكلتك أمك يا معاذ، وهل يكب الناس على وجوههم أو قال على مناخرهم إلا حصائد ألسنتهم؟ حديث رواه الترمذي. Leo tumaliza hadithi hii biidhnillah. Hadithi ya 29, Muadh ibn Jabal alimuuliza Rasul sallallahu alayhi wasallam, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, nielekeze na uniambie na unifundishe amal, tendo ambalo nitakalolifanya, yudkhiluni aljanna, nipate kuingia janna, wa yubaiduni minan nar, na itaniepusha na moto wa jahannam. Simple. Mimi hamu yangu nataka kuingia janna, na hamu yangu nataka nisiingie motoni. Give me the formula, show me the way, nipatie mwelekeo. Ar-Rasul akamwambia, laqad sa'alta an adhim, hili swali lako ni swali ya ajabu na ni jambo kubwa umeuliza leo. Vipi utaingia janna na vipi utakuwa ni mwenye kuepukana na moto wa jahannam? Na hii hadith imetuchukua sasa leo tukiangalia imetuchukua miezi miwili kusherehesha hii hadithi, cause tumesimama nukta moja baada nyingine. Jana ile aljihad fi sabilillah imetuchukua wiki mbili, 2 Saturdays. As-sawm tumeizungumzia, sadaqa tulizungumzia wiki mbili. Hadithi hii nafikiri imechukua takriban darsa kama 6 au 7 au 8. Kwa hivyo nitawahusia na najihusia mimi mwenyewe pia, ili upate kujua vipi utaingia janna na vipi uepukane na moto wa jahannam. Rudia ukasikize records ya hadithi hii. Baadaye labda Abdurrahman ataniambia ni hadithi namba gani imeanza hadithi 29. Leo itakuwa hadithi halaka 50, leo 55. So nataka tukimaliza darsa uniambie inaanza kuanzia hadithi gani, 40 ngapi mpaka 55. Sawa, utaniambia. Tayeb, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia, laqad sa'alta al-azim, umeuliza jambo kubwa, wa innahu la yasirun ala ma yassarahu Allahu alayhi, na ni wepesi kwa yule ambaye Allah atakayemfanyia hili kwa wepesi. Wewe kuingia janna na kuepushwa na moto wa jahannam ni rahisi ikiwa Allah atakufanyia kuwa rahisi. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wamesahalishiwa amali za khairi na kuna watu wamesahalishiwa amali za shari. Kuna watu amali za khairi, swala ukimwambia swali alfajiri msikitini, afadhali umwambie abebe a whole mountain kuliko kumwambia kuja kuswali alfajiri msikitini. Sasa sisi ikiwa tumekuja kuswali alfajiri msikitini siku ya Jumapili leo, siku ya kupumzika na baridi hii ya Nairobi, ni Allah ametufanyia wepesi. Allah ametupenda akatufanyia hii ibada kuwa rahisi. Alhamdulillah, semeni alhamdulillah kwa taufiki Allah. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam asema ili uingie janna na ili uepukane na jahannam, the first point ni Allah akufanyie kwa rahisi amali hii.
La sivyo huwezi kufanya lolote bila usaidizi wa Allah. Kisha baada hapo Ar-Rasul akamweleza, baada Allah kukufanyia rahisi, basi ufanye hivi: ta'budu Allah la tushriku bihi shay'a, mwabudu Allah na uepukane na ushirikina. Ikiwa wataka kumwabudu Mwenyezi Mungu, ukiwa wataka kufanya ibada, ibada zote mwelekeze Allah Subhanahu wa Ta'ala, na usimshirikishe na jambo lolote. Hii ndio first formula kuingia janna na kuepukana na moto wa jahannam, na tulifafanua huko nyuma. Watuqimu sala, na kusimamia swala, na kusimamisha swala, watutia zaka, na kutoa zaka, watasumu Ramadhan, na kufunga mwezi wa Ramadhan, watahujju albayt, na kujikusudia nyumba ya Allah. Sasa hapo kipengele cha kwanza ni arkanul Islam kwa jumla. Thumma qala ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, akasema, ala adulluka ala babil khair, je, nisikuoneshe nisikuelekeze mahali ya kuzidisha khairi? Hizi ni arkanul Islam ndo nimekueleza, lakini nisikuelekeze mahali ambapo waweza kufanya vitu extra zaidi, itakusaidia kuingia janna na itakusaidia kuepukana na moto wa jahannam. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, as-sawmu junna, saumu ni kinga. Hii tulichukua darasa moja kabla tulizungumzia. Wasadaqatu tudfi'u al-khati'a, na sadaqa inazima madhambi na makosa uliyofanya. Kama yutfi'u al-ma'u an-nar, kama vile maji moto ukimwagilia maji inavyozimika, basi sadaqa inakuwa hivyo. Umefanya dhambi, makosa imetendeka, umemudhi Allah, katika njia ya kufanya ni kutoa sadaqa. Kisha kwa yule ambaye hana mali na kuweza kutoa sadaqa, wa salatu rajul, na pia swala fi jawfi al-layl, unaposwali swala za usiku. Hauna mali, hauna sadaqa, siku hiyo mfuko wako hauna kitu cha kutoa na umefanya dhambi, wataka kusamehewa, wataka kufanya khairi, wataka kuelekezwa janna, wataka kuepushwa na adhabu ya Allah, na hauna mali, Allah anakupatia option nyingine. Ar-Rasul anakuelekeza kitu unachotakana ufanye ni kwamba upunguze kulala usiku. Muda usiku tu, tenga usiku, uswali swala za usiku, itakuwa sababu ya kufutiwa dhambi na inazima dhambi kama vile maji inavyozima moto. Kwa nini Rasul amechagua mfano huu wa moto? Kwa sababu dhambi ni moto hapa duniani. Utachomeka, na huchomeki mwili, lakini roho na akili itachomeka. Kitu cha kwanza upate utulivu, upate usingizi ile kwa sawa. Kila hatua unayochukua haina baraka. Sasa Rasul akachukua mfano wa moto kuonesha madhambi, na moto hii unayopata katika maisha yako, dhanka, maisha ya dhiki, hauna suluhisho kutoka maisha haya ila kwa kufutiwa dhambi hii. Na vipi utaizima hii moto? Ar-Rasul anakuambia kama una mali toa sadaka, na njia nyingine hauna mali, basi Allah anakupa kwa ukarimu wake ya kuambia amka usiku, usingizi usilale, tenga wakati usiku. Wa salatu rajul kadhalika, swala za usiku, fi jawfi al-layl, ndani ya usiku. Thumma tala tatajafa junubuhum anil madaji' hatta balagha qawluhu ya'malun, akasoma aya katika suratu Sajda. Thumma qala, Rasul akamwambia, ala ukhbiruka bi ra'si al-amr wa amudihi wa dhirwatu sinami, je, nisikueleze haya yote msingi wake ni nini? Msingi wa kuingia janna na kuepukana na moto wa jahannam, nisikueleze foundation yake ni nini na imesimamia nini, na ukitaka kufika topmost ufanye nini? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam aliposema hivyo, qultu bala ya Rasul, bila shaka nifundishe. Ar-Rasul akamwambia, rasul amri al-Islam, yote haya unayofanya imejengeka kwa misingi ya Uislamu.
Wa amuduhu as-salah, na ukitaka Uislamu wako usimame, simamisha swala. Wa dhirwatu sinamihi al-jihad, na kilele chake imani ikiwa imefika juu katika hii sababu ya kuingia janna na kuepukana na moto wa jahannam ni al-jihad, na tuliangazia darasa mbili zilizotangulia. Sasa hizi ni jawabu alikuwa akitarajia. Sasa imebakia jawabu la mwisho. Thumma qala, akasema ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, ala ukhbiruka bimalaki dhalika kulli, je, nisikufundishe jambo litakusaidia kujicontrol na kukufungulia milango ikakusahalishia mambo haya? Qultu bala, bila shaka ya Rasulullah, nifundishe. Fa akhadha bilisani, ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akashika ulimi wake. Fa akhadha, akafanya hivi, akashika ulimi wake sallallahu alaihi wasallam. Yani Muadh he never forgot, kwa sababu Rasul alimwambia hiyo yote inarudia hapa. Akashika ulimi wake salawatu rabbi wasalamu alayhi. Waqal kuffa alayka hadha, hii izuie. Kuf bimaana izuie, control it. Kuf bimaana izuie, stop it. Sasa Muadh, hii ni jawabu hakutarajia. Vipi kuingia janna na kuepukana na moto imefungamana na ulimi? Hau akashtuka akasema, ya Nabii Allah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, wa inna lamuakhadhuna bima natakallamu bih, kwani sisi haya tunayozungumza zungumza, you want to tell us hii kuna hisabu nyuma yetu? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akashangazwa na swali ya Muadh, kwani hujui? Kwa nini? Kwa sababu Muadh ibn Jabal hakuna mtu msomi katika masahaba kama yeye upande wa halal na haram. Hasa hili ni swali ashangazwa na Muadh anapouliza, kwani ya Rasulullah, yani haya tunazungumza maneno tunazungumza ovyo ovyo, yani tunarusha rusha maneno huku na kule, je, ni sababu ya sisi kuangamia? Na kwani tutaulizwa? It's just words. Ar-Rasul akashangazwa na Muadh, hakutarajia Muadh kuuliza swali hili, kwa sababu Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipowasifu masahaba zake aliwaweka katika kategori, akasema salawatu rabbi wasalamu alayhi, a'lamukum bilquran, anayejua Qur'ani kati yenu zaidi katika masahaba wangu ni Ubay ibn Ka'b. Kiasi cha kuwa siku moja aliswalisha Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alitatizika, akasahau aya. Masahaba wakanyamaza, wakaona labda kuna aya nyingine imeshuka katikati yake, hakuna mtu alimrekebisha, wengine waliogopa. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipomaliza kuswali, salamu alaikum warahmatullah, salamu alaikum warahmatullah, akageuka akamuuliza, aina Ubay? Ubay yuko wapi? Ubay ibn Ka'b yuko wapi? Ubay akasema mimi niko hapa ya Rasulullah. Akamwambia, ma mana'aka an taftah alayhi, nini kilichokuzuia wewe usinirekebishe na kunifungulia aya kwa sababu nilishindwa kuendelea? Hakumuulizia Abubakar ama Umar, alimuulizia Ubay. Akasema a'lamukum bilqur'ani, anayejua zaidi katika Qur'an baina yenu ni Ubay ibn Ka'b. Kisha akasema salawatu rabbi wasalamu alayhi, a'lamukum bihalalin wa haram Muadh ibn Jabal. Kama kuna mtu yafahamu mambo ya halal na haram ni huyu kijana mdogo, he was 32, Muadh ibn Jabal. Afradukum, anayejua faraid zaidi, kugawanya mirathi, Zaid radhiyallahu anhu, Zaid ibn Thabit. Hasa kila sahaba alikuwa yajua kwamba katika masahaba wangu wote huu ndo namba 1. Bali Rasul sallallahu alaihi wasallam asema Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu arda ndio kiongozi wa ulama wote wa ummatu Muhammad, watakuwa nyuma yake. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam akashangaza, yani we Muadh hujui shida hii ya ulimi? Thakilatka ummuk, afadhali ufe, afadhali mamako akukose. Vipi umeshindwa kujua hii? Na hili ni jawabu hakutarajia Muadh, kwamba siri ya mafanikio ni kudhibiti ulimi. Akasema, kufa alaika hadha. Qultu ya nabii Allah wa inna lamuakhadhuna bima natakallamu bih, kwani sisi haya tunayozungumza tutafanywa hisabu? Yani everything we say, that's too much. Qala thakilatka ummuka ya Muadh, Mwenyezi Mungu akujalie upate kukosa, mamako akukose, afadhali ufe kama hujui hii, afadhali mamako akukose. Kivipi? Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani hujui wa hal yakubu an-nasa ala wujuhihim au qala ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim, kwani hujui ya kwamba kuna sababu gani nyingine itapelekea watu kurushwa kwa moto wa Jahannam kwa uso uso ama kwa kichwa, kutumbukizwa ndani na kuvutwa ndani ya moto wa Jahannam na kutiwa huko ndani, ila kwa sababu ya matunda ya ulimi wao. You don't know that? Hujui kwamba watu wengi wanaongizwa ndani ya moto wa Jahannam ni kwa sababu ya natija inayopatikana kutokana na ulimi wao, ndimi zao. Jambo hili lilimshtua Muadh kwa sababu ni jawabu hakutarajia alipouliza vipi nitaingia janna na vipi nitakaepushwa na Jahannam. Masahaba ridwanullahi alayhim walikuwa wakionywa na Rasul sallallahu alaihi wasallam juu ya ulimi wao, juu ya ndimi zao. Qala sallallahu alaihi wasallam, inna ar-rajul la yatakallamu bil-kalima ma yatabayyanu ma fiha yazillu biha fi an-nari ab'ada ma bayna al-mashriqi wal-maghrib. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu huenda akazungumza neno, just saying, using his tongue, hajui uzito yale aliyosema, ikawa sababu ya yeye kuingizwa ndani ya moto wa Jahannam masafa iliyoko baina mashriqi na maghrib. Bali nzito zaidi, sikizeni hadithi hii. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, inna ar-rajula la yatakallamu bil-kalima la yara biha ba'san yahwi biha 70 kharifan fi an-nar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Moto wa Jahannam tofauti na janna kwa njia nyingi. Miongoni mwa sifa au miongoni mwa differences tofauti baina janna na nar, janna kila unapoenda juu neema zinazidi. Ndio maana tukaulizwa, mkimwomba Allah janna mwambie apatie firdaus al-a'la. Ama moto wa Jahannam kila unapoenda chini ndo adhabu ndo zaidi. Sasa katika janna huitwa darajat, daraja, na katika moto wa Jahannam huitwa darakat, unashuka chini. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam asema mmoja anapoenda chini ndo huchomwa zaidi. Kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam akabainisha ni sababu gani hufanya mtu akiingia ndani ya moto wa Jahannam achomwe zaidi, apelekwe chini zaidi. Na waliokuwa chini kabisa ni munafiqin, innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar. Lakini Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, awaonya, kuna watu wataingizwa ndani ya moto wa Jahannam na wapelekwe huko chini. Sababu ni nini? Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna rajul, kwa hakika utaona mtu la yatakallamu bil kalima, neno moja, neno hakukaa for 1 hour talking, just one sentence, one word, kalima. Kalima hii asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yara biha ba'san, haoni kwamba it's a big deal, anaona ni kitu kidogo, lakini hajui Yahwi biha 70 kharifa, atapelekwa umbali wa miaka 70 chini. Mwajua umbali wa miaka 70? Bimaana hii simu niko nayo kwa mkono wangu, nikiangusha mpaka chini less than a split second, lakini kwa sababu ya hiyo neno akipelekwa chini miaka 70 inamfeka mpaka afike pale, kwa sababu ya hiyo neno moja, kalima. Tena Rasul asema la yara fiha ba'san, la yara biha ba'san, haoni kwamba it's a big deal, anaona ni kitu kidogo. 70 kharifa, miaka 70, 70 years. Ndio maana masahaba walikuwa wakiogopa ulimi wao, wakiogopa ndimi zao. Zaid ibn Aslam asema kwamba baba yake Aslam alimsikia Umar bin Khattab akimweleza, sema Abu Bakar alipochaguliwa kuwa khalifa, khalifati Rasulillah, asema Umar, niliingia nikamwona Abu Bakar radhiyallahu anhu yajbadu lisan, avuta ulimi wake, aishika, amejificha Abu Bakar yualia na kuishika ulimi wake, wa huwa Siddiq. Umar akamwambia, ma ghafara Allahu lak, wacha kuvuta ulimi, Allah kusamehe. Abu Bakar akasema, hadha awradani almawarid, hii ndio imeniletea shida. Asema Abu Bakar, hii ndio imeniletea shida. As-Siddiq alikuwa yuogopa ulimi wake. Ibn Abbas, Ibn Buraida asema, Abdullah ibn Abbas nimemwona siku moja akiwa ameshika ulimi wake akiifinya, akisema, waihak, ole wako, qul khairan taghnam au uskut an su'in taslam wa illa fa'lam innaka satandam. Ajiambia na kuiambia ulimi wake, ole wako, ole wako ulimi wangu, qul khairan taghnam, sema khairi utafanikiwa, au uskut an su'in taslam, au nyamaza kutokana na maovu utasalimika, you'll be safe. Wa illa fa'lam annaka satandam, wa illa jua ya ulimi kwamba utajuta. Akaulizwa na Ibn Buraida, ya Aba Abbas, lima taqulu hadha, kwa nini wasema hivi? Basi Ibn Abbas asema, innahu balaghani anna al-insan laysa ala shay'in min jasadi ashaddu hanqan au ghaydan yawm al-qiyama minhu ala lisani illa ma qala bihi khairan au amla bihi khairan. Asema nimesoma na nimepata kujua kwamba siku ya Kiyama hakuna kitu mtu atakuwa na hofia zaidi ila kwa sababu ya ulimi wake. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu alikuwa akiwafundisha wanafunzi wake akiapa, asema, wallahi alladhi la ilaha illa hu, wallahi alladhi la ilaha illa hu, yahlif billahi alladhi la ilaha illa hu, ma ala al-ardi shay'un ahwaju ila tuli sijnin min lisan. Asema naapa kwa yule ambaye ni Mola wa haki na hakuna mola anayestahiki kuabudiwa isipokuwa yeye. Naapa, ahlif billah wallahi alladhi la ilaha illa hu, ma ala al-ardi shay'un ahwaju ila tuli sijnin min lisan, hakuna kitu katika ardhi hii yafaa itiwe ndani ya jela muda mrefu kama ulimi wako, uifunge ndani ya jela. Sasa ikiwa hii ndio baadhi ya masahaba walivyokuwa wakiogopa, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwalingania, basi ujue ya kwamba ulimi ndio yenye kupelekea mtu kuangamia au kufanikiwa. Katika mambo ambayo husaidia ulimi Kuidhibiti ulimi ni mtu kukumbuka hadithi hii, hadithi ajib. Je, wajua kila asubuhi ulimi huzungumzishwa? Every morning ulimi huzungumzishwa. Hadith alladhi akhrajahu Tirmidhi, asema Rasul sallallahu alaihi wasallam ya kwamba hadithun hasan, qala sallallahu alaihi wasallam, idha asbaha ibn adam, mwanadamu ikifika asubuhi, fa inna al-a'dha kullaha tukaffiru al-lisan, viungo vyote vinamzungumzisha ulimi, mkono, miguu, kichwa, all the organs zinazungumzisha ulimi, wakisema ittaqillaha fina, ittaqillaha fina fa innama nahnu bik fa in istaqamta istaqamna wa in i'wajajta i'wajajna. Kila asubuhi ulimi inazungumzishwa. Fa in istaqamta, akiambia ittaqillaha fina, muogope Allah, wewe ndio kila kitu. Fa innama nahnu bik, sisi ni vile utakavyotupeleka wewe ulimi. Mkono ambia hivyo, miguu na kusema hivyo. Fa innama nahnu bik, sisi ni vile utakavyotupeleka. Fa in istaqamta istaqamna, wewe ukinyoka sisi tutanyoka. Mkono itanyoka, macho itanyoka, miguu yatanyoka. Kisha wa in i'wajajta i'wajajna, na ukiwa ni mwenye kupinda basi na sisi tutapinda. Hadith adhim kuonesha jukumu linalobeba ulimi. Hadith adhim, it shows you the role of the tongue. Imagine every morning, every morning, ittaqillaha fina, wewe sisi ni vile utakavyotupeleka. Ukinyoka tutanyoka sisi, ukiangamia tutaangamia sisi. Nukta mbili muhimu nimalizie. Vipi utanyosha ulimi huu? Vipi utanyosha ulimi huu? Four ways. Jambo la kwanza, ujue shida ya ulimi itakayokuletea. Ujue shida ya ulimi, kwa sababu if you don't know, wewe utazungumza unapotaka. Ikiwa hujui shida ya ulimi utaangamia. Njia ya pili, first of all is to be aware, kujua kwamba kuna shida hapa. Ulimi shida inaweza kukuletea. Jambo la pili, ukitaka kunyosha ulimi ni kumwomba Allah. Kumwomba Allah, hii ulimi ukizungumza ikuwe qaulan sadida. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida. Muombe Allah. Ya pili, kwa sababu turudi katika hadithi kule juu alipouliza Muadh ibn Jabal, vipi nitaingia janna na vipi nitaepukana na jahannam? Ar-Rasul akamjibu, ni kitu kubwa hili ulilouliza, lakini sharti Allah kufanyie kuwa rahisi. Makumbuka, wa innahu la yasiru liman yasarahu Allahu alayhi, itakuwa ni wepesi na ni rahisi kwa yule ambaye Allah atakayekufanyia kuwa rahisi. Sasa hii ulimi huwezi kudhibiti bila Allah kukufanyia rahisi. Wa min huna utajua kwamba watakana ulimi wake unyoke. Njia ya pili. Njia ya tatu, fata formula uliopewa na Rasul sallallahu alaihi wasallam. Qala sallallahu alaihi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Hauna khairi la kusema, uskut, nyamaza. Uskut, keep quiet. You don't have good to say, shut up. Wanasema zip it up, funga mdomo. Kwa hivyo hii njia ya tatu. Njia ya nne ambayo itakukusaidia kuidhibiti hii ulimi ni uishughulishe na khairi.
Dhikr. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam atoa mwongozo asema, la yazalu lisanuka ratban bidhikrillah, usiache ulimi wako kukaa hivi hivi, ishughulishe ili izalishe mate na ipate kutota kwa sababu ya kumtaja Allah. Ushai kukaa siku moja for 30 minutes, 2 hours, you don't talk to anyone. Hii ulimi unaishughulisha mpaka inaota mate, na mate hii waimeza, hii mate umemtaja Allah peke yake. Imma soma Qur'ani ama hadith au dhikr, ratban bidhikrillah, subhanallah, imma istighfar, astaghfirullah, imma tasbih, subhanallah, in any kind of tasbih, subhanallah, subhanallah bihamdi, subhanallah alazim, au tahmid, alhamdulillah, au takbir, Allahu akbar, au tahlil, la ilaha illa Allah, au alhawqala, la hawla wala quwwata illa billah, au as-salatu ala nabi, Allahumma salli wa sallim alayhi, au tilawati alquran, au kusoma Quran. Hasa suluhisho ya nne ambayo najihusia mimi na kuhusia nyinyi, ishughulishe hii ulimi na khairi, dhikr, mpaka mate ianze kutoka kwa ulimi, au ulimi izalishe mate mpaka ulimi itote. Let your tongue be wet because of mentioning Allah. Bali ar-Rasul hadithi anayosema, la yazalu lisanuka ratban bidhikrillah, usiache ulimi wako kukauka, wacha iwe imetota, lakini imetoteshwa na imezalishwa mate kwa sababu imeshughulishwa kwa kumtaja nani? Allah jalla fi ula. Mwenyezi Mungu atuwafikie. Turudini kule juu, wa innahu la yasirun lima yassarahu Allah alayhi. Hii ni second last. Now coming to the last point. Ni nini inakusudiwa hasaidu alsinatihim? Ar-Rasul aliposema watu wataingia motoni kwa sababu ya ndimi zao, kisha Rasul akawaambia kwa sababu ya matunda na natija iliyotokana na ulimi. Sasa vipi hii ulimi itakuwa sababu ya kuingia motoni? Ni kwa sababu ya yale yaliyofanyika, au kwa sababu ya jinsi ilivyotumika, na ilipotumika vibaya ikazalisha matunda mabaya. Ni matunda gani mabaya yanayotokana na ulimi? Ni nyingi sana, nikiwatajia mtashangaa. Ashirku billah, alqawl ala Allah bighairi ilm, as-sihr, yote inatokana na ulimi. Nafathati fil uqad, as-sihr, bila ulimi huwezi kutufanya sihr. Ashirku billah, alqawl ala Allah bighairi ilm, as-sihr, alkadhib. Kisha baada hapo inakuja alkadhib, kusema uongo, alghiba, kusengenya, annamima, kufitinisha watu, al-la'n, kulaani. Katika baadhi ya ulama wametaja alqadhf. Alqadhf ni kumtuhumu mtu kwa heshima yake, fulani yule anachezea wanawake, au huyu msichana kazi yake kurandaranda na waume. Qadhf yote ni ulimi inatokana nayo. Ndipo Ibn Mas'ud akasema kama kuna kitu yafaa kutiwa kwa jela ni ulimi. Yote yanatokana na ulimi. Shahadatu zur, kutoa ushahidi wa uongo. Kisha nyingine ulama wakasema as-sukut anil haqq, hii ulimi saa zingine wafaa uzungumze useme haki, wanyamaza. Sometimes you're supposed to speak, unaizuia, unaikataza kuzungumza haki. You know the truth, unaona mtu adhulumiwa mbele yako na wewe ulikuwa shahidi, ukizungumza utamuokoa, lakini ukaamua kunyamaza. Yote haya ni katika matunda yanayotokana na ulimi. Shahadatu zur, Walqadhf walhalif bighairi llah, mtu kuapa kwa siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasabu washatm, kutukanana, wasukhriya, kufanya istihzai. Yote haya ni matunda yanayotokana na ulimi. Yani this one organ can bring you all those problems. Tuanze na haraka. Ashirku billah. Ashirku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ujue ya kwamba unapomshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakuwa ni mwenye kuangamia katika njia iliyokuwa mbaya zaidi. Ni mtu kutumia ulimi kumwomba asiyekuwa Allah. Ulimi huu ukamuomba, ukampatia daraja kiumbe daraja moja na Allah, waliyadhu billah. Yote inatokana na ulimi. Ukamwomba kiumbe mambo ambayo asiyoyaweza. Ya fulani nataka mtoto, ya fulani nataka riziki, ya fulani, haijalishi. Sawaan umemwomba mtume ukasema ya Rasulullah, au umeomba malaika ukasema ya Jibril, au umeomba jini, au umeomba kiumbe au mawe, yote inatokana na ulimi. Allah asema in tad'uuhum la yasma'u du'aakum walau sami'u mastajabu lakum wa yawma alqiyamati yakfuruna bishirkikum wala yunabbi'uka mithlu khabir. Allah yuwaonya waumini na yuwaonya wanadamu na kuambia hao ambao mnawaita na kuwaomba kando na Allah, ukaweka daraja moja na Allah, ukafikiria kwamba wao ndio wanaweza kukufaa na wao wanaweza kukudhuru. Haijalishi ni malaika, haijalishi ni mtume, haijalishi ni jini, haijalishi ni mti, haijalishi ni mawe. It doesn't matter. Yoyote unamuomba kando na Allah na wamuomba jambo ambalo ni Allah peke yake aweze kukufanyia, kama kutaka afya, ya fulani nipe afya, ya fulani nipe mtoto, ya fulani nipe riziki. Bali kuna watu huita baadhi ya masahaba ya Hasan, ya Hussein, shirk, kama wanavyofanya Mashia. Hii maneno wanayosema, Allah asema in tad'uuhum la yasma'u du'aakum, munaposema ya Hasan, ya Hussein, ya Jibril, ya Rasulullah, mkiwa na shida, ya fulan, ya Illan, au kuita watu ambao wametangulia kufa, ya Madad, ya Hussein, ya Jailani. Munapofanya hivi, Allah sema in tad'uuhum, munapowaita, la yasma'u du'aakum, hawasikii hawa. Walau sami'u, na lau ningewapatia fursa wasikie maombi yenu, mastajabu lakum, hawezi kuwasaidia. Na hao ambao mumewaita siku ya Kiyama wakisimama mbele yangu, nitawauliza, wewe Hussein, wewe Hasan, wewe Rasulullah, nyinyi ndio mliambia hawa wawaabudu, wawaombe nyinyi? Wataruka watasema la. Wa yawma alqiyamati yakfuruna bishirkikum, watawakufuru shirki yenu. Hasan atasema la, mimi sio. Hussein radhiallahu anhu atasema la, Ali atasema la, Rasul atasema la, mimi sikuambiwa niombe mimi. Mitume wataruka watasema la. Wa yawma alqiyamati yakfuruna bishirkikum wala yunabbiuka mithlu khabir. Allah asema na hakuna ambaye anaweza kukueleza mambo kama mjuzi, na mimi ni mjuzi ya yale yatakayotokezea siku ya Kiyama. Na hii ni matunda inayotokana na ulimi. Katika matunda yanayotokana na ulimi ni kumsingizia Mwenyezi Mungu, alqaulu ala Allah bighairi ilm, yanaangamiza. Katika mfano alqaulu ala Allah bighairi ilm ni kusema Mwenyezi Mungu ana mtoto. Waqalu ittakhadha arrahmanu walada, wakasema Mwenyezi Mungu Ana mtoto. Na wale ambao wamesema Mwenyezi Mungu ana mtoto ni kundi tatu. Kundi ya kwanza ni Mayahudi. Waqalat alyahudu Uzair ibn Allah, Mayahudi wakasema Uzair ni mtoto wa Mwenyezi Mungu, waliyadhu billah. Waqalat an-nasara Masih ibn Allah, na Manasara Wakristo wakasema Isa ibn Maryam al-Masih ibn Allah, ni mtoto wa Mwenyezi Mungu, waliyadhu billah. Kufaru Quraish wakasema wal malaikatu banatullah, malaika ni watoto wa kike wa Mwenyezi Mungu. Ndio Mwenyezi Mungu auliza, ashahidu khalqahum, nyinyi mlishuhudia nilipoumba malaika kama watoto wangu wa kike? Were you there when I created them? Ashahidu khalqahum satuktabu shahadatuhum wa yusalun. Allah asema nimeamrisha malaika waandike na nitawauliza siku ya Kiyama kama mulikuwa na mimi nilipokuwa nawaumba hao kama wanawake. Wakasema malaikatu banatullah. Sasa hawa wamezungumza maneno lakini hawajui uzito wake. Sikizeni uzito wa maneno mtu kusema Mwenyezi Mungu ana mtoto. Yaani Mwenyezi Mungu waliyadhu billah, kwa ufahamu wao hajakamilika ila apate wa kumsaidia. Wakamfananisha Mwenyezi Mungu na kiumbe, na Mwenyezi Mungu ghani, ni mkwasi. Allah does not need anything, wa huwa as-samad. As-samad bimaana yule ambaye is self-sustaining. In fact, as-samad ni yule ambaye wote wanamhitaji na yeye hahitaji yeyote. All of us need him and he does not need us. Ikashuka aya, bismillahir rahmanir rahim, qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Alqawlu ala Allah bighairi ilm, mtu kuzungumza juu ya Mwenyezi Mungu bila elimu. Mfano mmoja, nitataja mifano miwili hapa. Mfano wa kwanza ni kusema Mwenyezi Mungu ana mtoto. Sasa sikizeni uzito wa maneno haya. Waqalu ittakhadha arrahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda takadu as-samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ard wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada wama yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada. Wakasema Mwenyezi Mungu ana mtoto, waliyadhu billah. Laqad ji'tum shay'an idda, nyinyi mumekuja na uongo mkubwa hali juu, jambo adhimu. Laqad ji'tum shay'an idda takadu samawat, karibu mbingu kama Allah angezuia, karibu mbingu kupasuka minhu kwa sababu ya maneno hayo. Watanshaqu al-ard, na ardhi kupasuka. Watakhiru aljibal, na jabali kuporomoka. Kwa nini? An da'u lirrahmani walada, waliposema kwamba Arrahmani kuna mtoto. Wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada, wala haipasi Mwenyezi Mungu kuwa na mtoto, haipasi. Kwa nini? In kullu man fi samawati wal ardi illa ati rrahmani abda, kwa sababu viumbe vote watakuja hapa duniani na viumbe vote watakuja siku ya Kiyama kama servants of Allah. Hakuna ambaye yuko level moja na Allah ama anayemkaribia. All of us are servants of Allah. Wama yanbaghi lirrahmani walada in kullu man fi samawati wa man fi in kullu man fi samawati wal ard illa ati rrahmani abda. Wote ambao walioko katika ardhi hii na walioko katika mbingu, kuna aliyebakia? Nauliza, kuna aliyebakia? In kullu man fi samawati wal ard, wote ambao walioko katika mbingu na walioko katika ardhi watamkujia Allah kama waja wake. Hasa vipi museme Mwenyezi Mungu ana mtoto? Alqawlu ala Allah bighairi ilm, na hii inatokana na ulimi, mtu kuzungumza bila ilmu juu ya Mwenyezi Mungu.
Aina ya pili, alqaul ala Allah bighairi ilm, ni mtu anapokuwa yatoa fatwa bila ilmu. Waulizwa hii yafaa, hii yafaa, hii haifai, haifai. Mtu kuhalalisha haramu ama kuharamisha halali, kama hauna ilmu nyamaza. Ukitoa fatwa utakuwa ni mwenye kupotea na kupoteza wengine. Kwa nini? Kwa sababu uzito wa fatwa ni kwamba tuwaqi anillah, you sign on behalf of Allah. Ushaikuona document umepewa ukaambiwa boss hayuko, lakini wewe ndo deputy wake, sign hii document. Au kuna check katika kampuni na wewe ni katika wale signatories. Sasa una sign kupitisha hiyo check na pesa inatolewa kwa sababu wajua boss amekuchagua wewe, na boss hajakufanya wewe kama kwa signatory wa kusign hiyo check ila kwa sababu yajua kwamba wewe ni mwaminifu, sio? Na mtu yeyote anayetoa fatwa ajue you are signing on behalf of Allah. Tuwaqi anillah, ni kwamba Allah ameapprove yale ambayo unayosema. Katika natija mbaya ya ulimi tukitaja kwa haraka ni as-sihr, kwa sababu sihr haiwezi kufanyika bila ulimi. Lazima yule mwenye kufanya sihr akifunga fundo, nafathati fil uqad, anapofunga fundo lazima aite majina ya majini na mashetani. Kwa hivyo inatokana na nini? Ulimi. Umeona shida ulimi. Alkadhib, kusema uongo. Rasul sallallahu alaihi wasallam asema iyyakum walkadhib fa inna alkadhiba yahdi ila alfujur wa inna alfujura yahdi ila an-nar. Ole wenu, I warn you, asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, epukaneni na uongo, epukaneni na uongo. Kwa nini? Kwa sababu hii uongo itawafungulia milango ya shari. Na shida ya uongo ni kwamba unahitaji uongo nyingine kuja kuifunika, na hiyo uongo wa pili unahitaji uongo wa tatu kufunika. It will never end. It will never end. Na siku moja itakuja kuporomoke yote. Na mtu anayesema uongo husahau haraka, husahau haraka. Na ukitaka kujua kwamba Mwenyezi Mungu huwafedhehesha wakasahau haraka, angalia wale watu ambao wanakuja kuombaomba wanaosema uongo. Atakuja kwako akwambia mimi nina hii shida na hii shida. Baada ya siku mbili atakukujia tena akupe story nyingine, hajui kama wewe ulikuwa naye kabla siku mbili. Yesu wewe juzi ilikuwa hivi na vile. Kuna mmoja hapa msikitini alikuwa na tabia uongo, akamjia mmoja kijana rafiki yangu. Yule kijana alimsaidia, alikuja na story akamsaidia. Kumbe huwa na tabia hafanyi kazi wala hali jasho lake, yakuja msikitini kuja kudondoa watu, mpaka watu wamewatolea jina msikitini, wanaitwa watu wa KRA. KRA wana collect tax, si jina nzuri. Sasa huyu asema ule jamaa akanikujia baada ya muda tena akanipa story nyingine, akanieleza mimi nimefanyika hivi na hivi. Asema nikamwambia, wewe si juzi nilikusaidia, uliniambia hivi, uliniambia hivi na vile. Asema yule mtu alienuka akaanza kunitukana, wewe mbona waringa, msikia nataka pesa zako. Akabadilisha. Sasa shida ya uongo ni kwamba unahitaji uongo mwingine na uongo mwingine na uongo mwingine, but one day itakuja ianguke. Na ukitaka kujua kwamba uongo haidumu, angalieni media, vyombo vya habari, namna walivyokuwa Wakionyesha picha nzuri ya Israeli. Lakini sasa miaka mingi walionyesha uongo na mambo yakafanya nini? Iliporomoka siku moja everything. Sasa hivi they are unable to contain mpaka wanafunzi wa university. Hawajui kucontrol vipi, mpaka wameweza kuban TikTok. Kwa nini wameban TikTok? Kwa sababu propaganda yao imeshindwa kupita huko. Niseme TikTok ni nzuri, eh? Sawa jamaa, niseme TikTok ni nzuri. Allah amejalia kwamba uongo never lasts. Wa qul jaa al-haq wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Katika uongo ni watu bilioni kadhaa wanaamini kwamba waliyadhu billah Nabii Isa ni mtoto wa Mwenyezi Mungu. Uongo huu haitadumu kwa sababu akishuka Nabii Isa akirudi, kazi ya kwanza atafanya ni kwamba atavunja misalaba yote. Hakuna msalaba itakayobakia duniani. Uongo has been there for centuries, lakini mwisho wa uongo nitaondoka. Katika matunda ya ulimi ni uongo. So tumetaja ta nne, tumesema shirk, tukasema alqaul ala Allah bighairi ilm, tukasema sihr, tukasema alkadhib. Zingine kwa haraka ni alghiba, kusengenya. Na kusengenya is very simple, kutaja mabaya ya mtu ikiwa hayuko pale. Masahaba akauliza, ya Rasulullah, sasa ikiwa hii mabaya tusema ukweli juu yake, hatujasema uongo, yote tunayosema is the truth, hii ni kusengenya na tupata dhambi. Mtume akamwambia sallam, naam. Mwanzo hiyo ndio kusengenya. The definition ya kusengenya ni dhikruka akhaka bima yakrah, wewe kumtaja juu ya ndugu yako ikiwa hayuko. Leo angekuwa ungesema mbele yake angefurahia. That is the simple formula. Simple formula. Jiulize, haya, huyu mtu unayezungumza juu yake yuko hapa ama hayuko hapa? Hayuko hapa. Leo angekuwa hapa, haya ningesema, angefurahi ama angemudhi? Sasa that's how you know hii ni kusengenya ama si kusengenya. Nafikiri imefahamika. Na hii inatokana na ulimi. Katika athari za ulimi ni annamima, ni mtu kutumia ulimi wake maneno, kumpatia maneno huyu na kuchukua na kumsikiza huyu na kupeleka maneno kule, watu wakagongana kwa ajili yake, hata kama yale maneno ni ukweli. Hatuzungumzi juu ya uongo. Maneno unayopeleka huku na kule ni ukweli. Umesikia fulani hivi, sawa, kana baadhi wale wanasema hivi na vile juu yako, na ni ukweli. Ukaenda kwa yule, by the way, wale wanasema hivi na vile, ni ukweli. Sasa wewe huingii janna, waliyadhu billah. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema la yadkhulu jannata namam, haingii peponi mtu ambaye ana tabia namima, mwenye kunukuu maneno huku na kule, watu wanakosana kwa ajili yake. Wangapi wamekosana kwa sababu ya maneno ya watu kupeleka huku na kule? Sheria ya Mwenyezi Mungu inaturuhusu tuseme uongo kwa ajili ya kupatanisha watu. Mume na mke wamekosana, uenda kumwona mke amekimbia kwao kwa familia yake, wamwendea mwambia mke vipi na vile, yule mwanamume mwovu hivi. Ukienda kwa yule mwanamke asema ni shetani ameingia kati, aomba murudiane, lakini ni uongo, labda yomlaani. Ar-Rasul anatuambia inaruhusiwa kusema uongo katika hali hii. Sasa wewe wapeleka maneno, watu wazidi kukosana. By the way, nimemwona mke wako. Da, wewe hauna mke, una shetani. Maneno wapeleka huku na kule, waenda kwa yule mwanamke, waenda kwa yule, mimi mwanamke amenisumbua, mwanzo acha bakie, mimi naenda kutafuta mke mwingine. Hata in fact napeleka posa baada ya siku mbili, utanifuata? Inshallah nitakufuata. By the way, si kwa ubaya, lakini ninaalikwa kule. Sasa hiyo ndoa itakuwa ishaisha hiyo. Qala alulama naqlu alkalami biqasdi alifsad, Kunukuu maneno huku na kule na watu wanateta kwa ajili yako. Mtu kama huyo Rasul amesema haingii janna. Ulama wakashangaa wakasema, vipi huyu haingii janna kwa sababu ya ulimi? Ulama wakasema mtu kama huyu yapata suul khatima, hapate mwisho mzuri, yapata mwisho mbaya. Suul khatima. Unajua maana suul khatima? Mwisho wake atakufa katika hali mbaya. Atakufa malakal maut akija kuchukua roho yake, atachukua roho yake kama yofanya maasi, ima yuwazini au yukunywa pombe au yafanya nini, roho yake itakuja kuchukuliwa na malakal maut akifanya dhambi. Ndio maana haingii janna. Hamuoni hii ni natija ya ulimi? Hamuoni hii ni natija ya ulimi? Nyingine kwa haraka leo mpaka tumalize hii, tujue uzito wa ulimi. Tumesema ngapi? Ashirku billah, dua lighairi llah, alqawlu ala Allah bighairi ilm, tukasema sihr, alkadhib, alghiba, annamima. Ngapi hizo? Sita. Haya, chukueni nyingine. Shahadatu zur, kutoa ushahidi wa uongo. Waitwa mahali, vipi huyu na mtu ni mwongo, hii ardhi babake alimwachia. Jamaa anakuambia baadaye tutaangaliana. Ambia kweli mimi nilikuwa niko na nilikuwa shahidi babake aliposema hii ploti ni yake. Ushahidi wa uongo. Watu wanakosa haki zao kwa sababu ya maneno yako. Unatoa ushahidi wa uongo, mtu yadhulumiwa akosa haki yake kwa sababu wewe umekuja kama witness. Ndio maana Rasul sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwaambia masahaba, ala ukhbiruka bi akbaril kabair, ala ukhbirukum bi akbaril kabair, je, nisiwaeleze madhambi makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu? Nisiwaeleze akbaril kabair, madhambi makubwa mbele ya Allah? Je, nisiwafundishe? Qalu bala, tufundishe. Ar-Rasul akawatajia, kaambia shirku billah, mshirikisha Mwenyezi Mungu. Miongoni akataja uququl walidain, kosea wazazi. Kisha akafika shahadatu zur, ushahidi wa uongo. Ulimi unashuhudia. Ar-Rasul alikuwa amekaa, then akakaa vizuri, akasema ala qawlu zur, ala shahadatu zur, ala qawlu zur, ala shahadatu zur, ala qawlu zur, ala shahadatu zur. Na waonya qawlu zur, shahadatu zur, ushahidi wa uongo. Ala qawlu zur, ala shahadatu zur, ala qawlu zur, ala shahadatu zur, mpaka masahaba wakashtuka wakasema laitahu sakat, basi ya Rasulullah, tushaelewa, usijitese, we've gotten the point. Lakini hakuna mtu aweza kumwambia Rasul anyamaze. Asema akarudia, na waonya ushahidi wa uongo msifanye, na waonya shahadatu zur, msitoe ushahidi wa uongo. Mtu akakosa haki yake kwa ajili yako, au mtu akadhulumiwa kwa ajili yako. Ala qawlu zur, ala shahadatu zur, ala qawlu zur, ala shahadati zur, mpaka masahaba wasema laitahu sakat, basi laiti angenyamaza, basi kwisha, we've gotten the point ya Rasulullah. But no one can dare tell that to Rasulullah. Lakini from that day masahaba wakajua ushahidi wa uongo kumbe ni kitu nzito. Hii ni katika matunda ya ulimi. Katika matunda yanayotokana na ulimi, alqadhf. Alqadhf ni katika mambo mazito. Qadhf ni kurusha, wampige mtu kama uchukua jiwe na kumpiga, lakini qadhf inayokusudiwa hapa ni kumharibia mtu heshima yake, hasatan wanawake. Msichana wa mtu wamzungumzia vibaya, Binti yake mtu mzungumzie vibaya. Na hii ni tabia hasatan iko kwa wanawake. Kina mama nyumbani, na yule msichana wake yuko hivi na vile, Mwenyezi Mungu atulindie wasichana wetu. Azungumza mabaya juu ya msichana wa mtu. Kwa nini? Ni katika madhambi makubwa mbele ya Allah. Tena kumsingizia mtu katika heshima yake, kwa mwanamke mchafu, huyu hivi, huyu vile, yote ni katika matunda yanayotokana na ulimi. Katika matunda yanayotokana na ulimi pia ni al-laana, mtu ambaye ana tabia kulaani watu. Al-laana, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam atuonya tusiwe ni wenye kulaani laana. Inkarqa, amelaaniwa huyu. Mwislamu hafai kuwa na tabia kulaani laana. Wewe ukilaani mtu ujue hii ndio inakupata. Na hii hadithi, kama una tabia kulaani itabadilisha maisha yako, uache kulaani. Hadithi iliyopokewa na Abi Darda, hadithi iliyopokewa na Abu Daud, na anatusimulia ni Abu Darda, asema Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam azungumza juu ya laana. Ukilaani what happens? Ukitoa laana nini hufanyika? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema innal abda idha la'ana shay'an sa'idat al-la'natu ila as-sama'. Mja anapolaani kitu au mtu, ukimlaani la'natullahi alayhi, huyu ana inkar, huyu ana habari, huyu yuko hivi yuko vile. Any laana ikitoka kwa ulimi wako ni matunda ya ulimi. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, sa'adat al-la'natu ila as-sama, hii laana inaenda mpaka kwa mbingu. Fatughlaqu abwabu as-samaa dunaha, na mlango wa mbingu inafungwa isipite hiyo laana, ili irudi chini. Kisha Rasul asema thumma tahbitu ila al-ard, kisha hiyo laana ikifika inafungiwa mlango, ambaye wewe ni laana, rudi chini, wewe si dua. Na ikishuka chini ila al-ard fadughlaqu abwaba dunaha, katika ardhi ikienda kule chini pia inafungiwa milango. Thumma ta'khudhu yaminan wa shimala, kisha ile laana inatafuta ianguke wapi. Kama mbingu imezuiliwa na ardhi huku chini imezuiliwa, yarudi juu ya ardhi. Chini ya ardhi imezuiliwa, mbinguni imezuiliwa, yarudi juu ya ardhi ambapo sisi tuko. Thumma ta'khudhu yaminan wa shimala, hii laana inaenda ikitafuta upande wa kulia na kushoto. Fa idha lam tajid musaghan, ikishindwa hii laana kwa sababu haianguki ila mali pa haki, haianguki ila kwa haki. Sisi tukisema Allahumma alayka bi'adai din, tunasema kwa haki. E Mola, waangamize hao na maadui ya dini yako. Tumewalaani kwa haki ama kwa batil? Nauliza, tumewalaani kwa haki ama kwa batil? Nauliza, tumewalaani kwa haki ama kwa batil? Kwa haki. Kwa hivyo itawaangukia wao. Hii laana tunayotoa kila alfajiri na kila swala, Allahumma alayka bi'adai din, Allahumma alayka bilyahudi wa man awanahum. Hii laana ni kwa haki, itaenda mbingu imefungiwa, ardhi huku chini imefungiwa, itakaa juu ya ardhi, inaenda kulia na kushoto ikitafuta ni wapi itaangukia. Lakin fa idha lam tajid musaghan, ikiwa haina pahali pa kuangukia kwa sababu laana haijatoka kwa haki, imetoka kwa batil, rajaat ila alladhi lu'in, inamrudia ile laana kwa yule ambaye amelaani. Fa in kana lidhalika ahlan wa illa rajaat ila qailiha, inamwangukia yule aliyelaaniwa ikiwa nastahiki kulaaniwa, kama tumewalaani wenye kuwadhulumu ndugu zetu Falastini. Kwa hivyo itawaangukia wao ambao tumewalaani. Lakin wa illa rajaat ila qailiha, lakini ikiwa ile laana haijatoka kwa haki, inamrudia yule ambaye alitoa laana hiyo. Yani ajibu. Tukizungumzia shida ya ulimi tuweza kukaa mpaka kesho.
Angalieni shida ya laana. Mbingu imefungiwa, ndani ya ardhi imefungiwa, juu ya ardhi inaenda kulia kushoto kutafuta hii laana, lazima iangukie mahali, mpaka inaenda kwa yule ambaye alilaaniwa. Ikimpata ikiwa na haki itamwangukia, la sivyo ikiwa ni kwa batil inamrudia yule aliyesema. Sasa vipi walaani watu ovyo ovyo? Maneno ni mingi, lakini nimalizie kwa njia mbili zingine. Katika uzito wa ulimi ni dhul wajhain, ni mtu kuwa na uso mbili. Hii inatokamana na ulimi. Ukisikia huyu mtu ana uso mbili, uso ni hiyo hiyo moja, lakini shida watu fulani wakija yuwaambia A na wengine wakija yuwaambia B. Shida si uso wake, shida ni ulimi wake. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema kama ilivyokuja katika hadith fi Sahih al-Bukhari na Sahih Muslim, watu ambao wana shari siku ya Kiyama watakutana na mazito. Asema salawatu rabbi wa salamu alayhi, tajid min shirari nnasi yawm alqiyamati inda Allah dhal wajhain alladhi yati haulai biwajh wa haulai biwajh. Ajib. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, asema utaona watu ambao katika shari zaidi waliokuwa nao siku ya Kiyama, ambao watateswa zaidi siku ya Kiyama, ni mtu ambaye ana uso mbili. Akija hawa yazungumza nao lugha, na akija wengine aambia lugha. Ni mtu hana msimamo, yataka kuridhisha hawa na yataka kuridhisha, hasimami na haki, yasimama kumridhisha nani? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema alladhi yati haula biwajh, akija kwa hao yakuja kwa uso fulani, na akija kwa hao yati haula biwajh, na hao akija kuja kwa uso fulani. He wants to please everyone. Pleasing everyone is good, but it's something you can never do. Huwezi kumridhisha kila mtu. Wewe hamu yako ya kwanza ni kumridhisha Allah, lakini Rasul anaposema ana uso mbili, je, ni hii uso mbili ama ulimi wake ndio inazungumza mara mbili? Ulimi mbili. Kwa hivyo tunaposema dhul wajhain, ana uso mbili, huyu si uso wake, ni ulimi wake. Ukimjia yeye yokuzungumzia kwa lugha fulani, mwenzako akija zungumza kwa lugha nyingine. Hao ni watu ndio shari zaidi siku ya Kiyama, waliyadhu billah, waliyadhu billah. Na wako wangapi siku hizi? Wako wangapi? Laiti watu wangejua. Na mtu asiogope ukasirikiwa, sema ukweli. Mtu atakupenda kwa ukweli wako, ahlan wa sahlan. Asipokupenda usizungumze lugha mbili tofauti. Amali ni nyingi, nimalizie kwa hili. Nimewatajia ngapi? 10. Sasa zimefika 10 shekhe. Niambie, number 1, ashirku billah, kumuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Number 2, kuzungumza bila elimu. Number 3, sihr. Number 4, kadhib, uongo. Number 5, ghiba, kusengenya. Number 6, an-namima, kutetanisha watu. Number 7,
Bearing false
sorry,
Bearing false shahada ya uongo.
shahada uongo, shahadatu zur. Number 7, qadhf, kumsingizia mtu heshima yake. Huyu kijana mzinifu, huyu msichana mzinifu, huyu yuko hivi afanya machafu.
La.
Kulaani na dhul wajhain, kuwa na uso mbili. Hizo ni ngapi? 10. Nafikiri tosha, nisiwashokeshe zaidi ya hiyo. Qadhf. Tayeb, acha niongeze mbili kwa haraka. Alhalf bighairi llah, kuapa kwa uongo Ama kuapa kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, yote ni kiapo. Imma waapa kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, I swear upon Allah, hiyo ni sawa. Lakini unapoapa kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, you swear, I swear on my mom's grave, I swear on my children, I swear on my children. Hii ni shirk, waliyadhu billah. Bali nakumbuka watu wakiwa wadogo, when in primary school, watu wanakuwa ni wenye kufanya ushirikina bila kujua, just because of the music that they hear. I swear by the moon and the stars, na hapa kwa mwezi na kwa nyota, waliyadhu billah. Yote ni shirku billah, na mtu anakuwa ni mwenye kutoka katika Uislamu bila kujua, na ni shirku al-asghar, ni katika shirki ndogo, alhalaf bighairillah. Au mtu yuapo kwa Mwenyezi Mungu lakini yuapo kwa uongo. So kiapo iko aina mbili, waapa kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu ni shirk, na waapa kwa Mwenyezi Mungu lakini waapa kwa uongo, waliyadhu billah. Yani bimaana wasema uongo, nasema wallahi, ili mtu akuamini uongo wapo na apa kwa Allah, waliyadhu billah, waliyadhu billah, waliyadhu billah, waliyadhu billah, waliyadhu billah, waliyadhu billah, waliyadhu billah. Yani wasema uongo na wamfanya Mwenyezi Mungu kuwa ni shahidi yako kwamba wasema ukweli. Wanadamu, wanadamu, waliyadhu billah. Kumalizia ni asabu wa shatm. Hii itakuwa ya 12 ya mwisho. Kutukana yote inatokana na nini? Na ulimi. Asabu, kutukana, wajua kumtukana mtu, waweza kumtukana mtu kwa haki, waweza kumtukana mtu kwa haki. Kivipi? Umemtaja sifa nazo na sifa hiyo si yake. We kichwa ana kichwa kubwa, kichwa. Sisi Mombasa tusemi kichwa, tunasema bitwa. Wewe bitwa, sio? Wamtukana mtu kwa haki tena, lakini mtu haridhii. Au wamtukana kwa maneno machafu, we mshenzi, we mpumbavu, we kadha, we kadha, we kadha. Bali katika matusi iliyokuwa mbaya ni mtu kumtukana mamake. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, mmoja wenu asiwe asi akamtukana mamake. Masahabu wakashtuka akasema, ya Rasulullah, kwani kuna mtu anaweza kumtukana mamake? Akasema, naam, ni wewe umtukane mtu mamake na yule asiridhie, na yeye akamtukana mamako, ukasababisha mamako kutukana. Because mtu ukimtajia vibaya mamake atakwambia na wewe mamako hivi na vile. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam asema usikuwe asi mkatukana mama zenu. Masahaba wakasema, ya Rasulullah, kwani kuna mtu amtukana mamake? Akaambia, naam, not directly but indirectly. Wanakuwa sababu ya mamao kutukana. Kivipi? Umemtukana mamake mtu, na huyo mtu haridhii, kwani mamako ndo mtu na mamake ni kiatu, na yeye atakumtukania mamako ili atulie, tit for tat. Sasa kutukanana, nafikiri tutakamia hapo. Nafikiri baada hapa, nafikiri mshajua uzito wa ulimi, na I'm sure katika hizi 12 kuna baadhi mimi na wewe tunaangukia. Hakuna malaika baina yetu. Katika hizi 12 Kuna baadhi haya tunaangukia, tumomba Allah tuepushe nayo. Nawakumbusha maneno ya Ibn Mas'ud, ma ala al-ardi shay'un ahwaju ila tuli sijni min lisan, hakuna kitu katika ardhi hii yafaa kutiwa ndani ya jela muda mrefu kama ulimi, ifungwe isizungumze. Laiti wangejua wale ambao hawazungumzi ni mabubu, ni shari gani wameepushwa nayo. Laiti wangejua, laiti wangejua vipofu ni shari gani wamehifadhiwa macho yao wasione. Tuomba Allah atulinde inshallah. Hapo tutakuwa tumemaliza hadithi namba 29, na inshallah darsa inayokuja tutaingia hadithi 30.